Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Taarifa kwa vyombo vya habari. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Januari 27 mwaka 2022 imepitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi Kuu NBC, mechi namba 88, Simba na Azam, ambapo Simba ilifunga Azam mabao 2-1. Klabu ya Azam imepewa onyo kali kwa kosa la kuingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kupitia mlango usio rasmi katika mchezo huo uliochezwa Januari mosi mwaka 2022. Onyo hilo ni kwa uzingativu wa kanuni namba 17 mabano 20 na 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za michezo. Mechi namba 91 ya Biashara United na Kagera Sugar, ambapo walitoka draw kwa wote kufungana mabao 3-3. Mechi namba 91 mchezo wa Biashara United na Kagera Sugar, ambapo walitoka mabao 3-3. Msimamizi wa kituo cha Mara Samuel Daniel alishindwa kufanya maandalizi mazuri ya mchezo uliotajwa hapo juu, hali iliyopelekea mchezo huo kuchelewa kuanza kwa dakika 16 baada ya nyavu za magoli kuonekana kutokidhi viwango. Msimamizi huyo alishauriwa mapema kuzifanyia marekebisho nyavu hizo, lakini hakufanya hivyo. Shauri la msimamizi huyo limepelekwa mamlaka husika, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, kwa waamuzi. Mechi namba 92, mchezo kati ya Dodoma Jiji na Geita Gold. Wachezaji wa Dodoma Jiji Anwar Jabir na Salum Masalanga walikataa kuwasalimia wachezaji wa Geita Gold kabla ya kuanza mchezo huo uliochezwa kwenye uwanja wa Jamhuri Januari 15 mwaka 2022. Anwar Jabiri ambaye amerejea vitendo vya utovu wa nidhamu mara kadhaa amefungiwa michezo mitano na kutozwa faini ya shilingi milioni 1. Salum Masalanga amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000. Adhabu hizi ni kwa uzingativu wa kanuni namba 41 mabano 5.4 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Shabiki wa Dodoma Jiji aliyefahamika kwa jina la Fredi Mtumishi amefungiwa kuingia uwanjani wakati wa mchezo wa Ligi Kuu zilizosimamiwa na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TFF kwa kipindi cha miezi 12 kwa kosa la uvamizi chumba cha waamuzi na kuwafanyia vurugu. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni namba 47 mabano 2 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Kamati imewakumbusha viongozi wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dodoma ambao ndio wasimamizi wa kituo hicho kusimamia vyema masuala ya ulinzi na usalama kwenye uwanja wa Jamhuri. Mechi namba 94 ya Coastal Union na Young Africans, ambapo Yanga ilifunga Coastal mabao 2-0. Klabu ya Young Africans imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake wanaotuhumiwa kama walinzi wa timu maarufu kama makomando kumzuia mratibu wa mchezo huo aitwaye Abdul Mgude kuingia uwanjani kwa ajili ya usimamizi wa zoezi la uwekaji mabango ya wadhamini. Aidha, hii ni kwa uzingativu wa kanuni namba 47 mabano 1 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Kiongozi wa Young Africans Hersi Said amepewa onyo kali kwa kosa la kuingia eneo la kuchezea yaani pinch mara baada ya mchezo kumalizika. Onyo hili ni kwa uzingativu wa kanuni namba 47 mabano 17 na 60 kuhusu taratibu za mchezo. Kamati imezitaka klabu zote kuhakikisha zinadhibiti viongozi na mashabiki wake kabla, wakati na baada ya mchezo ili kuepuka vitendo vya uvunjifu wa amani, ili kuepuka vitendo vya uvunjifu wa kanuni kama kuingia kwenye eneo la kuchezea. Klabu ya Coastal Union imepewa onyo na kukumbushwa kuzingatia taratibu za mchezo baada ya kuchelewa kufika uwanjani katika mchezo tajwa hapo juu. Coastal iliwasili uwanjani saa 8:52 mchana baada ya saa 8:30 mchana. Coastal Union imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kuwarushia chupa za maji wachezaji wa klabu ya Young Africans waliokwenda kushangilia bao la pili jirani na mashabiki hao wa Coastal Union. Adhabu hii imetolewa kwa mujibu wa kanuni namba 47 mabano 1 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Kamati imeziagiza klabu zote kuwakumbusha wachezaji wao kuacha tabia ya kushangilia mbele ya wapinzani wao, kwani hiyo siyo tabia ya kiwanamichezo. Mechi namba 96, Mbeya City na Simba Sports Club, ambapo Simba ilifungwa bao 1-0 na Mbeya City. Klabu ya Mbeya City imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kuingia katika eneo la kuchezea yaani pinch la uwanja wa Sokoine mara baada ya mchezo kumalizika, huku wadhamini wa Ligi Kuu wenye haki ya matangazo ya runinga Azam TV wakiendelea na mahojiano na kocha. Adhabu hii imetolewa kwa mujibu wa kanuni namba 47 mabano 1 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Kocha wa Simba Pablo Franco Ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kufanya mahojiano na wanahabari mara baada ya mchezo kumalizika. Adhabu hii imetolewa kwa mujibu wa kanuni namba 45 mabano 2.13 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Mechi namba 102 ambayo walicheza Mtibwa Sugar na Simba Sports Club walitoka bila kufungana. Klabu ya Simba imepewa onyo kwa kosa la kuchelewa kufika uwanjani kwa ajili ya mchezo tajwa hapo juu. Simba iliwasili kwenye uwanja wa Namungo Complex saa 8 na dakika 52 mchana badala ya saa 8 na nusu mchana. Onyo hili ni kwa uzingativu wa kanuni namba 17 mabano 15 na 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za michezo. Klabu ya Simba imepewa onyo kwa kosa la kuwakilishwa na maafisa watatu badala ya watano kwenye kikao cha maandalizi ya mchezo, na onyo hili ni kwa uzingativu wa kanuni namba 17 mabano 2.2 na 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Kocha wa timu ya Simba Pablo Franco amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kupiga teke chombo maalum cha kuhifadhia barafu na vinywaji baridi wakati wa mchezo tajwa hapo juu ukiendelea. Na hii ni mara ya pili kwa kocha Pablo kufanya tukio la namna hii, ambapo mara ya kwanza alipewa onyo badala ya kupiga teke kiti katika mchezo wa timu yake dhidi ya timu ya KMC uliofanyika kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora. Aidha, hii ni kwa uzingativu wa kanuni namba 45 mabano 2.2 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Kocha wa Simba Pablo Franco ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kufanya mahojiano na wanahabari mara baada ya mchezo tajwa hapo juu kumalizika. Aidha, hii imetolewa kwa mujibu wa kanuni namba 45 mabano 213 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Klabu ya Mtibwa Sugar imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kuingia katika eneo la kuchezea yaani pinch mara baada ya mchezo huo kumalizika, huku wadhamini wa Ligi Kuu wenye haki ya matangazo ya runinga Azam TV wakiendelea na mahojiano na kocha. Adhabu hii imetolewa kwa mujibu wa kanuni namba 47 mabano 1 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Mechi namba 103, Polisi Tanzania wakicheza na Young Africans, Yanga ikiifunga Polisi Tanzania bao 1-0. Mchezaji wa klabu ya Young Africans Juma Shaban amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumpiga kiwiko mchezaji wa Polisi Tanzania. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni namba 41 mabano 5 mabano 5.2 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Mwamuzi wa kati Hansi Mabena kutoka Tanga ameondolewa kwenye ratiba ya waamuzi kwa mizunguko mitatu kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria ya mpira wa miguu kwenye tukio la mchezaji wa Yanga Juma Shaban kuchezewa rafu kabla ya kulipiza kwa kupiga kiwiko. Mwamuzi msaidizi namba 1 Pasco Joseph kutoka Shinyanga na mwamuzi wa akiba Jackson Samuel wa Arusha wameondolewa kwenye ratiba ya waamuzi kwa mizunguko mitano kwa kosa la kushindwa kumsaidia mwamuzi wa kati Hans Mabena kwa kutafsiri vyema sheria ya mpira wa miguu kwenye tukio la mchezaji wa Yanga Juma Shaban kuchezewa rafu kabla ya kulipiza kwa kupiga kiwiko. Mechi namba 69, Kagera Sugar na Simba, ambapo Kagera Sugar waliifunga Simba bao 1-0. Kocha wa Simba Pablo Franco ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kufanya mahojiano na wanahabari baada ya mchezo tajwa hapo juu kumalizika. Adhabu hii imetolewa kwa mujibu wa kanuni namba 45 mabano 2.13 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Klabu ya Kagera imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kuingia katika eneo la kuchezea mpira yaani pinch mara baada ya mchezo huo kumalizika, huku wadhamini wa Ligi Kuu wenye haki ya matangazo ya runinga Azam TV wakiendelea na mahojiano na kocha. Adhabu hii imetolewa kwa mujibu wa kanuni namba 47 mabano 1 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Hii imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, Januari 18 mwaka 2022.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.